Yamezungumzwa hayo na afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Ludewa, Pascalina Haule, ambapo amesema kuwa mila ya kurithi wajane katika wilaya hiyo bado baadhi ya maeneo na familia inaendelea kutekelezwa, hivyo kutoa wito kwa jamii wilayani humo kuachana na mila hiyo potofu, kwani inamkandamiza mwanamke.
Miongoni mwa hizo mila na desturi potofu ni hii ya kurithi wajane. Kiukweli kabisa ni mila mbaya mbaya sana, kwa sababu inamkandamiza huyu mwanamke. Mwanamke kafiwa na mume wake, lakini sasa familia ama ukoo inataka huyu mjane imrithi, na saizi kuna vitu vingi, kuna maradhi na vitu vingine vingi, na wanakuwa hawako wazi. Yaani huyu mjane baada ya kufiwa na mume wake anakuwa hajui. Wanatumia vitu kama maji, wanatumia vitu kama pombe, kwamba chukua hii pombe nenda kampe shemeji yako yoyote pale. Sasa anakuwa hajui outcome ya kwenda kumkabidhi maji shemeji yake ni ipi. Baada ya kumkabidhi hayo maji ama pombe, ndo anakuwa ameshajiingiza kwenye kurithiwa. Na madhara ya kurithiwa ni mengi jamani, maradhi. Mimi nafikiri ni mbaya, haifai katika jamii. Tuendelee kushirikiana.
Wananchi wa kijiji hiki cha Mbwila wanasema kuwa bado baadhi ya familia zinaendelea kutekeleza mila hiyo, huku wakikiri kuwa baada ya mashirika mbalimbali ikiwemo Safina Women Association pamoja na serikali kutoa elimu imesaidia sana kuanza kuitokomeza mila hiyo.
Kwa hapa huku sisi Wapangwa ndio hiyo tabia imetujenga, tunaendelea nayo. Kwa kweli kwa sisi Wapangwa hiyo elimu ilikuwa bado tupo nyuma sana. Sisi tunaelewa akifa kijana wangu nina kijana mwingine najua atarithi yule shemeji mtu, ili au anatunza mali za kakake.
Kwa kweli kwa baadhi ya maeneo bado ipo, lakini tunaona kwamba kwa ujumla saa hizi hivi tunaomba hizo mila kwanza zifutike, kwanza sio nzuri, kwa sababu kila mtu bado ana haki ya kuchagua mtu anayempenda kwa wakati mwafaka. Lakini kwa saa hizi baada ya kutoa hii elimu kwamba jamani, mwanamke baada ya kufa mume wake, huyu mjane anaruhusiwa kuishi anavyotaka yeye bila kujali kwamba zamani walikuwa wanalisiwa, basi na mimi saa hizi basi nitakiwa nini nilisiwe. Hapana.
Je, ni maoni gani ya viongozi wa dini akiwemo Mchungaji Richard Mwinuka wa kanisa Anglikana mtaa wa Mbwila juu ya mila hii potofu?
Tumeisikia na tunaikemea na ni mila potofu. Biblia inagoma kabisa swala la kurithi, si sahihi na sio haki kabisa kwa maandiko ya Biblia yanavyotuambia.
Kwenye upande wa imani, kwa kawaida mwanamke anaolewa na mtu anayempenda, si kwamba anatakiwa aolewe na mtu asiyempenda au kushurutishwa kwa sababu ni ndugu aweze kumwoa. Mwanamke ana haki ya kuolewa na mtu anayempenda.
Shirika la Safina Women Association limejikita kutoa elimu kwa jamii juu ya kupinga ukatili dhidi ya mwanamke. Huyu hapa ni Eunice Vuhahula Lwendo, mkurugenzi wa shirika hilo, na hapa anakemea vikali juu ya utekelezaji wa mila hiyo.
Tumeendelea kuwaelekeza hawa watu wa Mbwila kwamba mila ya kurithi wajane au kurithi wagane sio jambo jema, kwa sababu katika mwanamke kumpenda mtu anakuwa na mtu wake aliyempenda. Sasa anapokuja kulazimishwa kuja kurithiwa na kuolewa na mtu mwingine, unakuta ule upendo wa kweli katika ndoa unakuwa haupo, na huo unaweza ukaleta mgogoro na migongano katika familia. Zaidi ya hapo, unakuta kwamba kutakuwa na watoto waliozaliwa na mume wa kwanza, halafu na watoto waliozaliwa na mume wa pili. Watoto waliozaliwa na mume wa kwanza unakuta wanatakiwa warithi vizuri mali za marehemu baba yao ambazo mama yao aliachiwa, lakini unakuta huyu mzazi mwingine anapokuja anawapenda zaidi watoto aliowazaa yeye. Kwa hiyo unakuta kwamba mgogoro hata kwa watoto unaingia, mpaka wakati mwingine watoto wanaweza kuanza kupata shida na kuondoka kuishi maisha katika mazingira magumu kwa sababu tu ya mila ya kurithi. Lakini jambo lingine, kurithi mjane, huwezi kujua yule mume aliyefariki amefariki kwa namna gani. Wakati mwingine inakuwa ni magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa. Kwa hiyo Mjane anaweza akawa na ule ugonjwa anaubeba, lakini isitambulike. Sasa mume yule anapokuja mwingine anaporithi, anakuja kurithi tena magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo jambo hilo la kurithi wajane tunafundisha sisi kwamba sio jema, ni mila ambayo kwanza inamgandamiza mwanamke, lakini pia ina madhara yake ambayo kwenye jamii yanaweza kujitokeza na kuleta sababu ngumu katika jamii kutokana tu na ile mila ya kurithi wajane.
Kijiji cha Mbwila kilichopo wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.